Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Cecil Mwambe. Mheshimiwa Dennis Londo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye hotuba hii ya Wizara ya Maji. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, waziri kijana na machachari ambaye amedhihirisha umwamba wake katika wizara hii ya maji. Nadhani ukiona mpaka Mheshimiwa Rais ananukuu yale unayoyafanya, maana yake unahakikisha unayasimamia kweli kweli. Kwanza nikushukuru kwa miradi ambayo imeainishwa kwa ajili ya wakazi wa Biharamulo. Nikushukuru kwa mradi ule wa maziwa makuu. Nimeona Biharamulo imetajwa ni mradi wa bilioni karibu 750 ambayo itahudumia miji inayozunguka Ziwa Victoria na Biharamulo ipo na vijiji vyake. Kwa hiyo nakushukuru kwa ajili ya hilo. Lakini pia ukurasa wa 149 nimeona miradi ambayo nimetengewa kwa ajili ya wilaya ya Biharamulo, nishukuru, itatutoa hapa tulipo na kutusogeza mbele zaidi. Lakini nizidi kukumbushia tu, nadhani nilikukonsult kwa ajili ya ahadi ya Rais, mradi mkubwa wa kuleta maji katika mji wa Biharamulo kutoka Ziwa Victoria. Naomba uzidi kuukumbuka, bajeti kama imebana, lakini uzidi kutukumbuka ili shida ile ambayo imekuwepo kwa muda mrefu iweze kumalizika. Lakini pia nikupongeze kwa nia thabiti ya kutusaidia, kwa sababu nilisha kuona umeniahidi kwamba baada ya bajeti mimi kama mhandisi na wewe kama mzoefu twende pale tuangalie chanzo ambacho kinatuhudumia sasa hivi ili tuweze kuanza mwanzo mwisho, ikiwezekana tupate treatment plant ya kuanzia sasa hivi kipindi unaandalia mradi mkubwa. Nazidi kukushukuru kwa ajili ya hilo. Lakini labda mimi niweze kuongea mambo machache sasa baada ya kutoa shukrani. Naamini mengine yatakuwa yangu ya ufuatiliaji kwa ajili ya eneo langu, ila kwa sababu ninao uzoefu mkubwa katika sekta hii, kwa nilipenda kuongea yale ambayo nayajua na yale ambayo nadhani tukishauri serikali ukayabeba na mkayafanyia kazi ataweza kweli kutusaidia. Cha kwanza nipongeze serikali kwa uanzishaji wa RUWASA. Maana miradi ile ambayo Mheshimiwa Waziri umekuwa unaita ni miradi kichefuchefu, mpaka unaambia watu wachezee vitambi, lakini sio miradi ya maji. Miradi ile nakumbuka ni miradi ya BRN iliyo mingi, Big Results Now. Ndio ilifeli ile miradi wakati ule tukitumia kandarasi na halmashauri. Mkaona solution ni kuja na RUWASA. Na kweli RUWASA imetusaidia kwa sababu wakati ule nakumbuka ulikuwa unakuta mkandarasi hajui chochote, mwingine ana stationery, mwingine na miradi mingi ilikuwa ni ya viongozi hao hao ambao walikuwa kwenye halmashauri zile, mainjinia na vitu vingine. Ndio maana miradi ilifeli. Kwa hiyo tuhuma zile za nyuma tuziache, tukusapoti, tuanzie hapa na RUWASA ili twende mbele. Kwa sababu nimejaribu kufuatilia utendaji wa RUWASA. RUWASA wanafanya kazi vizuri, wote tunajua development partners wanatoa pesa kusaidia miradi ya maji vijijini, lakini based on performance. Nimefuatilia, nimeona DFID sasa hivi imetoka bilioni 23 imeenda bilioni 79. Maana yake RUWASA wamefanya vizuri, wamequalify kwenye vigezo, pesa imeongezeka. Nimeona hata World Bank ilikuwa bilioni 118, nadhani safari hii inaenda bilioni 186. Hii ni good performance kwa sababu wanafanya wanavyofanya, mkienda kuchujwa kwenye vigezo, vigezo inaonekana mmequalify, mmeenda mbele. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, baada ya kuyaona haya yote na tukaona kwamba RUWASA inaaminiwa, ili isiwe bomu baadaye, ningeomba, maana mwanzo wa kandarasi waliharibu, lakini unavyoongelea miradi ya maji is purely engineering practice. Huwezi kufanya engineering project bila kuwa na maconsultant, ukafanya engineering project bila kuwa na watu ambao wanahusika. Hata nyumba, ukijenga nyumba yako wewe mwenyewe nyumbani unaita fundi, wewe sio mjenzi, lakini kuna kipindi unapitia nyumba unamwambia fundi, hapo ulivyopiga lipu sio, wewe sio engineer wala sio, lakini unaona. Kwa hiyo ningeomba turudishe practice ile ya maengineer. Nimefuatilia nikaona kwamba mpango wa kuchuja wakandarasi unaendelea na ni hatua nzuri sana ambayo inafanywa na RUWASA kufanya shortlisting ya wakandarasi, mkajua kama wana vigezo. Then twende hatua ya pili ya kuwaamini wakandarasi hawa, tuwarudishe kwenye miradi watusaidie. Hii miradi ni mingi, hatuwezi kuifanya kwa kutumia force account tu. Ni lazima tuemploy wakandarasi kwanza, watatengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania na miradi itafanyika haraka, kwa sababu wananchi hawa wanachohitaji ni maji. Tukienda kwenye process hii ya muda mrefu, kesho na kesho kutwa tutakwama tena. Maana ni bajeti hii, mwakani utakuja na bajeti nyingine na bajeti nyingine. Lakini RUWASA ni mtoto mdogo ambaye umemzaa hata miaka miwili hajafikisha. Kaanza 2019. Mwezi wa 7 ndo anaenda mwaka wa pili. Tumuwezeshe pia, kwa sababu utakuta engineer wote jiografia ya mazingira yetu tunaijua. Hata magari, kuna baadhi ya sehemu hawana magari bado. Kuna baadhi ya sehemu bado hawajaruhusiwa kuajiri, ni wafanyakazi wale wale waliotoka nao halmashauri, leo ndio wale wale ambao tunawategemea kufanya miradi hii. Sasa tuhakikishe kwamba kwenye bajeti hii Tunawasaidia mpitishe, mtafute magari, vijana hawa wakafanye kazi. Tumepiga kelele sana ya TARURA hapa, lakini miradi haifanyiki mjini. Ni bora sasa hata TARURA tunawafuata wananchi kwenye sehemu ambazo wamelima wenyewe. Wote tunajua vyanzo vya maji viko mapolini. Tunatoa maji kwenye mapori, tunayatiririsha yanakuja kwenye vijiji au miji. Sasa kama hawana vitendea kazi hawa watu watakwama sehemu, baadaye tutarudi hapa kwa hukumu, tutaona RUWASA haina maana, tutaivunja, tutaadhimia. Lakini tuwawezeshe, tukishawezesha nia hii walionao ni nzuri, itaweza kutusaidia. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, with due respect, nikuombe. Mimi nimekuwa na uzoefu na nimejaribu kufuatilia kwenye hususan swala la maji. Yapo makampuni ambayo yako tayari kutusaidia kuhakikisha kwamba tunapata vifaa, kwa sababu almost 60% ya miradi ya maji iko kwenye mabomba na viungio, lakini viwanda viko hapa, viwanda vya Kitanzania. Tumesema tu engage private companies. Private companies twende tukaongee nao, wakubali kutoa mabomba kwa wakandarasi ambao leo tutawaleta hapa. Wakishakubali kutoa mabomba kwa wakandarasi, wakandarasi wafanye miradi ili nyie sasa pesa mtakapoipata mlipe kwenye viwanda moja kwa moja kwa niaba ya wakandarasi. Viwanda vitatoa mabomba hapa na miradi itakimbia. Maana na best practice najua na wewe mwenyewe unajua, nimekuwa nafuatilia hayo kwako. Tukiweza kufanya hivi, kelele kubwa ni vifaa. Mabomba yakishafika site hamna shida tena. Shida imekuwa kubwa kwa sababu kazi ya kuchimba mitaro na kufukia sio issue. Mkandarasi anaweza akawa na pesa, lakini kazi ya kununua mabomba pale, unaenda kwenye kiwanda mtu anaambiwa bilioni 700, bilioni 800. Wakandarasi wa Kitanzania tunajua walio wengi wamekuwa wanaandika paperwork tu. Ukienda kwenye reality vile vitu havipo. Ili tuwanyanyue tuwarudishe kwenye mstari wale waliokuwa wameanguka, tukubali kufanya commitment ya serikali kwamba viwanda vikubali kutoa mabomba, wizara isimamie na RUWASA, mabomba yale yakishaletwa, kateni pesa za viwanda muwalipe waweze kukopesha wengine, iroteti kule, miradi itakimbia hii. Mheshimiwa Waziri, hakuna mbunge hapa atakuja kulalamika, kwa sababu kila mmoja mlipopeleka mkandarasi, mkandarasi ataanza kufanya kazi, kwa sababu mabomba yatakuwepo, viungio vitakuwepo, kazi yake ni kuchimba mitaro na kulaza mabomba. Lakini baada ya kuyasema hayo, kuna jambo jingine ambalo ya kwanza, baada ya kuyasema hayo, kuna jambo jingine ambalo nimekuwepo nalo kwa experience yangu. Nilichokuwa naomba tujaribu pia kuangalia uendeshaji wa hizi taasisi ambazo tunazo. Mimi nilikuwa natamani RUWASA iendeshwe kama inavyoendeshwa TANROADS. Ikiwezekana muwape target. Yaani I believe in target kwa sababu private companies sehemu kubwa tunafanya kazi kwa target. Nimekuwa Nairobi National Water nimeona, nimekuwa Uganda National Water nimeona wale bodi, yani mamlaka ya maji iko responsible kwa bodi na wana target. Kwa sababu nimekuwa kwenye biashara kwa muda, kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sehemu zote, nimekuwa Uganda, nimekuwa Nairobi, niliona wanavyoendesha. Tujaribu kuwapa target. They have to perform based on target. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mtu anapo perform, anapokuwa anafanya kazi na hana target, ndio kesho na kesho kutwa unakuja ukuta uzembe mdogo mdogo wa mtu mmoja unakuletea kashfa. Wewe waziri ambao unapigana unamletea kashfa mkurugenzi mkuu, lakini kwa sababu tu ya watu wachache ambao wako huko. Kwa hiyo muundo huu wa kuunda hii taasisi ni mzuri, lakini twende mbele turudi nyuma, lazima iwe performance based, kwa sababu tuifanye kama taasisi separate, tusifanye kama sehemu ya wizara, iwe performance based. Board ipo iwajibishe watu, mtu anayeleta uzembe kabla ya rais kukuwajibisha wewe, hebu wewe uanze kuwajibisha watu. Maana nimeona hapa ukurasa wa 29 wa hotuba ya rais, mambo aliyoyataja kwenye upande wa maji, usimamizi ametaja mara mbili. Nilikuwa nafuatilia hapa ukurasa wa 79, usimamizi mbaya, na huku kaja tena kwamba ili kuimarisha usimamizi atafanya mabadiliko 1 2 3 4 kama alivyotaja hapa. Kwa sehemu kubwa ambayo inatukwamisha usimamizi. Kwa ninachoomba, ili msimamizi asitafute sababu yote ya kukwepa, hebu tuwawezeshe, tuwape magari, tuwape vifaa. Baada ya hapa usimamizi ule sasa ambao unautaka wewe kupitia RUWASA kwenye bodi, kupitia RUWASA kwenye management, uende ukatekelezeke huku mtu akiwa hana sababu yoyote ile. Na kitu kingine labda cha kumalizia, Mheshimiwa Waziri, wapo watu ambao wakati wa nyuma walipata shida kidogo kwenye miradi hii ya maji. Maana wakati ule miradi mingi sana ilikuwa imekwama kama ulivyosema, miradi karibu 177 mmekuta ikiwa imekwama kabisa kabisa, lakini leo mmetekeleza almost miradi 85 inatoa maji. Sasa unavyoona kazi hiyo kubwa imefanyika kwa muda mfupi na miradi iliyokuwa kichefuchefu, sina budi kukupongeza, maana nisipokupongeza wewe na RUWASA nitakuwa siwatendei haki. Hotuba nimeipitia, kazi mliofanya ni kubwa, tunaojua maji tunajua miradi ilivyokuwa imekwama. Kwa hiyo nikupongeze wewe na wasaidizi wako, nimpongeze naibu waziri, maana amekuwa kila anapoitwa anakubali kufika kwangu, keshatembelea. Nimpongeze pia katibu mkuu kwa sababu amekuwa msikivu, unapoenda ukamuona yuko tayari kusaidia, na katibu mkuu na naibu katibu mkuu.
Kwa hiyo ni wizara ambayo kwetu sisi ambao tunajaribu kufanya ufuatiliaji mmekuwa tayari kutusikiliza na kutuhudumia. Kwa haya ambayo yanafanyika hapa na especially kazi ngumu ya kukwamua miradi iliyokuwa imekwama, mnastahili sifa ya pekee. Lakini niombe bunge tuwaunge mkono kwenye bajeti hii tuweze kuipitisha sasa, ili yale ambayo wananchi wanayategemea hasa kwenye maji. Kilio cha Watanzania ni maji. Maji ni uhai. Bila maji uhai wetu hautastawi. Na tusipopata maji huko tunakoelekea majimboni mnajua. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naunga mkono hoja.
Asante sana.